Licha ya shughuli ya kuzima moto katika mlima Kilimanjaro kukamilika kwa asilimia 99, bado vikosi vya jeshi la akiba pamoja na askari wa wanyamapori wapo eneo la tukio kuzunguka mlima kwa ajili ya doria na kuhakikisha masalia ya moto uliopo kwenye visiki wanaudhibiti kwa haraka ili usilete madhara mengine zaidi. Kufuatia hatua hiyo, kampuni ya GF Trucks and Equipment imetoa msaada wa vyakula na vitendea kazi kwa TANAPA wanaosimamia zoezi la uzimaji wa moto huo.
Mpaka sasa hivi moto tumeshaudhibiti kwa asilimia zaidi ya 99, lakini kuna watu baadhi wamebaki porini ambao ni askari pamoja na jeshi la ni askari wa jeshi la uhifadhi pamoja na jeshi la akiba ambao wanaendelea kufanya survey kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yalikuwa ni hatarishi yako salama na moto uliokuwa umebaki kwenye visiki unakuwa umezimwa moja kwa moja. GF Truck and Equipment tunashukuru kwa msaada mliotuletea na tunaendelea kuhamasisha makampuni mengine waendelee kutusaidia kwa sababu bado kuna watu walioko field wanaendelea kupambana na moto. Tunashukuru sana kwa msaada mliotuletea.
Naye mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano wa kampuni hiyo Smart Deus amesema waliguswa kutokana na ajali ya moto ya mlima Kilimanjaro, hivyo wakaamua kujikusanya na kutafuta utaratibu wa kufika kukabidhi sehemu ya mchango wao kwa wapiganaji hao ambao bado wapo eneo la tukio.
Leo hii tumetembelea katika geti hili la Mweka kwa ajili ya kuweza kutoa msaada mbalimbali kwa ajili ya ndugu zetu. Tulipata janga kubwa la masuala ya moto katika mlima wetu wa Kilimanjaro. Sisi kama GF Trucks tukaguswa kuja kutoa sehemu ya faida kwa ajili ya kuweza kunusuru janga hili. Sisi kama GF Trucks tunaendelea kuahidi Watanzania tutakuwa pamoja nao, lakini ya pili tunahabarisha wa kanda ya kaskazini wajiandae, wawe tayari kutupokea GF Trucks katika biashara, wale ambao wanahitaji wa magari makubwa lakini pia na mashine.